Halisia na kiukweli, mara nyingi Simba anapokuwa katika wakati ambao watu hawamtarajii, hawampi makubwa, hawana imani naye, Simba ndio wanakwenda kufanya vizuri. Afu Simba huyo huyo ambao watu wanampa imani na uhakika wa asilimia kubwa, Simba anakwenda vibaya. Mfano, Simba anakwenda kucheza na Kaizer Chiefs. Ni nani aliamini Kaizer Chiefs atamsumbua Simba? Wote tuliamini Simba atakwenda kufanya vizuri, akaingia kwa mazoea, kwa kujiamini bondeni kule, akapoteza mchezo kwa idadi kubwa ya magoli. Alipoingia hofu na kushtuka kwa Mkapa, akajaribu kupambana, akaishia goli 3, akawa akatoka. Na ni game ambayo Simba alipewa nafasi kubwa ya kufanya vizuri. Simba hatua ya robo finali kadondoka kwa Mwarabu, na watu walikata tamaa kutokana na performance wale jamaa walivyoiona mechi ya kwanza. Nazungumzia msimu huu. Lakini alivyorudi Simba nyumbani, watu wakashangaa. Ndio Simba hiyo. Anaamini hata leo game bado ipo wazi. Simba anaweza akafanya lolote.
Wanasema kwamba uwanja wa Amani, ule uwanja wa Zanzibar ni uwanja ambao una Simba hafanyi vizuri, yani inakuwa kama ugenini. Wewe unasemaje kuhusu ule uwanja wa Amani?
Cha kwanza nakonusha kusema kwamba Simba anakuwa ugenini. Zanzibar ni sehemu ya Tanzania kama ilivyo Tabora, ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na uwanja ule wa Amani Simba sio mara mbili mara tatu kacheza pale. Na alishachukua vikombe pale pale. Na hata msimu uliopita alichukua kikombe cha kombe la Muungano. Uwanja huo wa Amani. Kwa hiyo mimi naamini kama wamejipanga vizuri watafanya vizuri.